Tumekuwa tukiendelea kuboresha huduma zetu ikiwemo huduma ya sim banking, tukilenga hasa kuhakikisha kwamba tunatoa huduma bora kwa wateja, huduma ambayo ni rahisi kutumia kwa wateja, huduma ambayo ni salama kutumia na inaweza ikatumika kwa gharama nafuu. Leo hii tulivyozindua maboresho ya app yetu ya sim banking, kikubwa ambacho utakikuta ni urahisi wa kutumia kwa mteja. Utaangalia kwa mfano vile vile tumezingatia usalama ambapo sasa mteja anaweza akatumia bios zake, anaweza akatumia kidole, anaweza akatumia sura yake ambayo kimsingi hakuna yoyote ambaye anaweza akaiga sura ya mtu kuingia katika app. Na niwaambie Watanzania ni benki ya kwanza kitanzania, lakini nafikiri hata katika Afrika kutumia bio katika kuingia katika hizi app za sim banking. Na tunaweza ukafanya miamala mbalimbali, tumeboresha miamala ambayo inaweza ikafanywa katika sim banking. Unaweza ukaona vile vile tumeboresha ile award kwa kutumia Tembo Award System ambapo watumiaji wa app hii wanaweza wakajipatia award points ambazo wanaweza wakazitumia vile vile kufanya manunuzi katika sehemu mbalimbali ambapo tunalipa namba ya CRDB. Kwa hiyo ni washukuru kwanza nyie waandishi wa habari na kazi kubwa ya kuwaelimisha Watanzania wote kuhusiana na matumizi ya app ya sim banking iliyoboreshwa, lakini ni waombe Watanzania wote wale ambao wana app hiyo ya sim banking waweze ku download na kuupdate app zao. Wale ambao hawaja download app ya sim banking waweze kupakua app ya sim banking na kuanza kuzitumia. Wale ambao hawajajiunga na CRDB, niwahakikishie tunazo huduma bora na tunazo huduma bora kupitia sim banking. Wajiunge na CRDB na waweze kutumia huduma zetu bora zinazopatikana katika matawi yetu yaliyoko nchi nzima, lakini katika mitandao yetu mbalimbali ikiwemo sim banking.
Sisi kazi kubwa tunaoifanya CRDB ni kuhakikisha solutions ama huduma tunazozitoa, cha kwanza zinatatua matatizo ya mteja na changamoto zake zote, ili kufanya maisha yake ya kibenki yawe sio maisha ambayo yanaingilia na maisha mengine. Tunamwezesha mteja kuishi maisha akiwa hana wasiwasi, akiwa hana mawazo, kwa sababu tunajua kwenye dunia ya sasa hivi maisha ya huduma za kibenki zimekuwa advanced, na sisi kama CRDB tumeendelea kuziboresha huduma hizo ili iwe ni rahisi kwa mteja kuishi maisha yake yote ya kimiamala kwenye simu yake bila mahangaiko. Huhitaji kwenda branch kufungua account, sim banking unaweza kufungua account. Huhitaji kwenda branch au kwa wakala kukata bima, sim banking unaweza kukata bima. Huhitaji kila siku na miamala yako ile inayojirudia na kujirudia na kujirudia. Huhitaji kila saa nimekumbuka giza nimenunua luku, sim banking na kuwezesha kufanya muamala mara moja, mingine unaiachia sim banking. Lakini vile vile kikubwa kuliko yote, sim banking ndo mobile banking pekee inayotoa huduma nyingi zote, yani karibia zote bure bila makato yoyote. Yani tunajua ukilipa bili bure, ukiwa unapigwa traffic fine bure, yani unalipa tu ile gharama ambayo unatakiwa kulipia fine, lakini makato mengine bure. Lakini vile vile kwa mara ya kwanza kwenye huduma za mobile banking tunamreward mteja wetu, yani tunamtunza.
Kwa sasa tuna wateja zaidi ya milioni 2 ambao wanatumia mtandao wetu wa sim banking kwa kufanya miamala yao mbalimbali, ikiwa ni kulipia bili za umeme, kuhamisha fedha, ama kufanya vitu vingine kama kuangalia balance, kuomba mikopo. Kwa sababu sim banking ni application ambayo ina huduma nyingi kuliko application yoyote hapa nchini Tanzania. Lakini vile vile kwenye sim banking app tuna wateja zaidi ya 500,000 ambao wanafanya miamala kila mwezi. Lakini madhumuni yetu ya kufanya haya maboresho ni kuongeza wateja wengi zaidi. Hivyo tunaamini ya kwamba baada ya maboresho ambayo tumeyafanya na kuambia Watanzania, tutaongeza zaidi watumiaji, na huenda kabla hatujamaliza mwaka ujao Tutakuwa tumefikia wateja milioni 3 kulingana na malengo yetu. Kwa hiyo hayo ndio malengo yetu, na tunatamani ya kwamba Watanzania wote wanaotusikiliza, Mtanzania yeyote kama nilivyokwisha kusema, ambaye hana akaunti na benki ya CRDB, leo afungue akaunti na benki ya CRDB, na anaweza akalitimiza hilo kwa kupitia sim banking app, kwa kutumia simu yake ya mkononi na kupata akaunti yake ya benki ya CRDB. Lakini vile vile anaweza akahamisha pesa kutoka mitandao ya simu, kutoka benki nyingine kuja kwenye akaunti yake ya benki ya CRDB, na moja kwa moja akaanza kufaidi huduma kemkem ambazo zipo.